Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa ambayo imetufikia hivi karibuni ni juu ya kile kinachoendelea kati ya msanii Harmonize na DJ wake ambaye ndiye DJ rasmi DJ7 Worldwide. Tunafahamu historia ya watu hawa, wamekuwa karibu kwa muda mrefu, ni brothers, lakini katika ujio wa kitu hiki kipya imekuja kuleta taharuki, maana ni attention kubwa iliyowekwa na watu wengi wanatamani kufahamu ni kitu gani kinachokuja, na si mbali, ni masaa machache kutoka sasa tayari Harmonize alishaweka alert. Ni alert ya namna gani? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Lakini je, DJ7 amelipokeaje alert hiyo? Kwanza kupitia ukurasa wa Insta story, Harmonize alisema hivi: "My last Swahili song for this year, can't wait. DJ7 Worldwide made me do this for you all. Friday." Akaweka love, I mean akaweka alama ya flowers pale. Hii ikiwa na maana kwamba huu utakuwa ni wimbo wangu wa mwisho mtakaoimba Kiswahili na usubiri kwa hamu sana. DJ7 Worldwide amefanya nifanye hii kwa ajili yenu wote. Ijumaa inakuja. Baada ya kuweka ujumbe huo, Harmonize hakuishia hapo, alizidi kuweka tena na kuendelea kwamba bado ataendelea kufanya na kufanya kwa nguvu zaidi kuhakikisha wale wapenzi wake wote ambao walimisi saundi yake ya Kiswahili ama waliohisi hatoimba Kiswahili tena, basi walikuwa wameshachelewa, maana kuna goma na ujio mpya kabisa kati yake yeye pamoja na DJ7. Mara baada ya Harmonize kuthibitisha hilo kwamba Ijumaa kutakuwa na jambo lingine, DJ7 yeye mwenyewe naye aliliposti ujumbe wa Harmonize ambao alisema huu utakuwa wimbo wangu wa mwisho mwaka huu wa Kiswahili ambao DJ7 amenifanya ni uimbe kwa ajili yenu wote na utatoka Ijumaa. Sasa DJ7 naye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo, alafu akasema the number one says so, akaweka alama ya kuappreciate, akasema "We don't drop songs anymore, we drop a choir. Everybody can sing from the beginning to the end easily." Akaweka "It's 7 featuring Harmonize TZ SY" ndo hashtag ambayo ameiweka pale. Hii akiwa anamaanisha kwamba msanii namba moja ameshasema tayari, mimi ni nani nipinge? Na sasa hivi huwa hatuachii nyimbo hatuachii nyimbo tena, tunaachia kwaya ambayo kila mmoja ana uwezo wa kuimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho kirahisi zaidi. Sasa hivi ni saba pamoja na Harmonize, kwa maana ya 7 na yeye akaweka SY, akaweka love na alama ya pete. Sasa tunafahamu kwamba ngoma ya Harmonize inaitwa Single Again ambayo anaitumia kama SA. Sasa hii ni SY, ina ngoma namna gani na kwa nini kuna maua ambayo bwana DJ7 Worldwide ameshaiweka, imekuwaje na ni kwa nini kuna alama ya ua la upendo? Sasa tunarudi tena kwa Harmonize, akaja kututhibitishia na kuweka ujumbe mzito sana kwamba pressure is higher in the game after I said I'm dropping a new song this Friday. Lo, Single Again still doing good and getting bigger every day. One more collaboration before we drop another global. Anyway, it's the best collaboration of the year 2023. DJ7 Worldwide featuring Single Boy. It's a bigger Friday already. Akimaanisha kwamba pressure iko juu sana katika game kwa sasa, baada ya mimi kusema kwamba nadondosha wimbo mwingine Ijumaa hii. Lo, Single Again bado inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kuwa kubwa kila siku. Sasa tunatengeneza collaboration nyingine mpya ama wimbo mwingine mmoja wa kushirikiana kabla hatujaachia wimbo mwingine wa kimataifa zaidi. Sawa bwana, hii ni moja kati ya wimbo wa kushirikiana bora wa mwaka 2023 unaomhusisha DJ7 Worldwide akiwa na Single Boy ambaye ni yeye Harmonize, na anasema tayari imeshakuwa ni Ijumaa kubwa kabla hata Wimbo haujaachiwa. Huu ni ujumbe ambao aliuongeza Harmonize kupitia Insta story yake, na hii ninakuja kipindi ambacho tayari ameshakuwa kwenye headline. Tunafahamu jana, moja kati ya kitu ambacho kilichafua sana hali ya hewa ni ile ishu ya watangazaji na stuff kama hizo ambayo inahusisha Wasafi moja kwa moja. Yeye mwenyewe alitulia jioni ndo akaja akaweka ujumbe wa namna hii ukiashiria basi kwamba tayari wako tayari kwenye kuandaa ama wako katika maandalizi ya kuachia project yao mpya. Ni wazi kwamba Konde Music Worldwide ni miongoni mwa watu ambao wana mipango yao na wamefocus. Juzi kati tu hapa manager wa Konde Gang ambaye ni Chopa, lakini pia official manager wa Harmonize aliweka wazi kwamba tutarajie ama kuna matarajio ya sisi kupata wimbo mpya, I mean nyimbo mpya zingine. Kama kuna watu walikuwa wanasubiri baada ya Eid, basi wamechelewa, inabidi watoe nyimbo zao haraka sana, kwa sababu baada ya Eid kuna ngoma nyingine kali ambazo Harmonize anakuja nazo, ni kama anaanza tena, kwa sababu alishaingia Zanzibar ndani ya siku 10 akiwa na director Ken tayari kwa kuandaa nyimbo nyingine 5 ambazo alisema alikuwa anazifanyia video na muda wowote zinaanza kutoka. Tunafahamu combination ya Harmonize na DJ7 Worldwide, kuna goma walishafanya akiwa na yeye pamoja na Boris 47, ilifanya vizuri sana, na tumpongeze pia DJ7 kwa consistency. Ni moja kati ya ma DJs ambao wamezidi kuwa na moyo wa kuendelea kupush, kwa sababu kuna DJs wengi ambao walijaribu kufanya namna ambao wanafanya lakini hawakuendelea mbali zaidi. Ni moja kati ya kitu ambacho DJ7 anastahili pongezi, licha pia ya kuwa na moja kati ya changamoto. Si unajua tena ma DJs anatakiwa awe busy na msanii wake, lakini bado muda huo huo anatakiwa aachie nyimbo zake. Sasa kile kifupi cha ile ngoma ambayo aliiweka bwana DJ7, tayari ngoma imeshawekwa wazi kwamba inaitwa Say Yes, yani ni SY, Say Yes, na ni ngoma ambayo imetengenezwa na producer B-Boy Beats ambaye tunafahamu ni producer, huyo official producer wa Konde Music Worldwide, yuko pale chini ya Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Na tayari DJ7 ameamua kutusanua juu ya ujio wa wimbo huo na jina lake sasa, kwamba tayari utaitwa ni Say Yes. Baada ya Single Again, saizi tuna Say Yes. Kwa hashtag ambayo anaitumia yeye ni hiyo ambayo ameiweka wazi hapo kwamba inaitwa SY. So Say Yes ni goma jipya ambalo of course yeye mwenyewe ametuweka wazi kwamba ni mauaji ambao anaenda kuyafanya kati yake yeye pamoja na bosi wake na DJ wake, I mean msanii wake ambaye anaitwa Harmonize. Alianza kuonyesha ujio wa ngoma hii DJ7 tangu mapema, ambako alishare baadhi ya pictures akiandika caption ambayo inasema "Say yes, just say yes na kupenda Jablanti", ni watu ambao walijaribu kumtania na stuff kama hizo, lakini pia alimtania Posh Queen, aliweka picha ya Posh Queen afu akaandika "Say yes" na alama ya ring, akiwa inamaanisha kwamba watu wengi tukatafsiri kwamba kwa sababu muda mwingi anamzingua Posh Queen na ni rafiki yake na watu pia wanamuhisi kuwa kwenye mahusiano naye, basi yeye wengi walihisi kwamba ni moja kwa moja anamweleza Posh Queen ili amkubalie na amvishe pete hiyo. So katika videos tofauti tofauti za Posh Queen ambazo aliziweka DJ7 zilikuwa zinaonyesha hivyo, na wengi tulihisi hicho ndicho kinachokuja, lakini uhalisia ndo huu ambao umetuweka wazi hapa. Na recently ameonekana akiwa gym mara nyingi. Tunafahamu Konde Music Worldwide ama Konde Gang ni watu wa mazoezi sana, so na yeye mwenyewe amekaa gym na ameendelea na mazoezi akiendelea kujifua zaidi. Unatarajia goma la namna gani? Ijumaa sio mbali, lakini pia unaweza ukatuachia comment yako hapo chini ili nasi tuweze kujulisha kile kitakachojili. Na kizuri zaidi kama ni kwa kuongezea tu kuhusiana na DJ7, ni moja kati ya watu loyal sana kwa Harmonize kwa sababu wamekuwa naye muda mrefu na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na Harmonize kwa kipindi chote cha upambanaji. Miongoni mwa watu ambao unaweza ukawaona ama ukawasemea wamekuwa loyal ni pamoja na Chopa, lakini pia na bwana DJ7.
Kwa sababu ameondoka naye pamoja kule walikotoka na ameendelea kufanya naye kazi hata alipokuwa ndani ya, I mean, baada ya kuianzisha record label ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang. Ni maisha ya furaha ndani ya Konde Music Worldwide. Utamuona akiwa na Chopa, wanaendelea kufurahia maisha, lakini pia akiwa na Harmonize vile vile maisha yanaendelea. Ukisikia the Mr. Seven drop that dash dash dash, ujue tayari goma limeshakamilika. Hii ni Hatua TV, acha comment hapo chini, mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.